Sema jambo la kwanza kwa mtu ambaye ni maarufu ama mtu ambaye ana hela, ili aweze kuwa na mahusiano sahihi, jambo la kwanza kabisa nimesema, nimeshauri kwamba amshirikishe Mungu kwenye hiyo safari yake ya kuanzisha mahusiano, na Mungu atamconnect na mtu sahihi. Lakini jambo la pili ni kwamba ukianzisha mahusiano, kama unatafuta mke ama unatafuta mume na wewe una pesa na wewe ni mtu maarufu, uweke umaarufu wako pembeni, uweke hela zako pembeni. Usizitangulize pesa kwenye kutafuta mke, usizitangulize fedha zako kwenye kutafuta mume, usiutangulize umaarufu wako kwenye kutafuta mke, wala usitangulize fedha zako, kwa sababu pesa haioi, umaarufu hauoi. Kwa hiyo nenda kama wewe, weka vitu vyako pembeni. Hata unapoishi na huyo mtu, kitakachokusaidia ili muweze kuishi vizuri kwa amani na furaha, hata kwa wale wasanii waliooa, unachoweza kuwasaidia wakaishi kwa amani na furaha, nadhani ni kuhakikisha kwamba kule kwenye ndoa sio ule umaarufu unaoishi. Kule kwenye ndoa unaishi wewe.
Unaishi wewe sasa.
Yes. Mimi ni mtumishi, lakini kule nyumbani mimi sio mtumishi wa Mungu. Mimi ni mume, mimi ni baba. Kwa hiyo siwezi kuishi na ile heshima ambayo naipata huku nje kwa watu kama mtumishi wa Mungu, sio heshima ambayo natakiwa niitafute ndani.
Sasa mke anaweza akawa anaishi hivyo. Yaani ile title yako ndo akawa ameivaa yeye.
Haipaswi kuwa hivyo. Unatakiwa uishi wewe. Kama umeolewa na mtu maarufu, usiishi kwa ule umaarufu wake, uhakikishe unaishi na huyo mtu yeye kama yeye. Ule umaarufu ni majukwani, ule umaarufu ni akitoka mlangoni. Ukitoka tu pale mlangoni kwako, vaa umaarufu wako, nenda nao huko kwenye mambo yako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, nenda na ule umaarufu wako, nenda na zile pesa zako. Lakini ukirudi tu ndani, kabla hujaingia pale getini pale, vua ule umaarufu, vua zile pesa, vua ile heshima yako, ingia kama mume, ingia nyumbani kwako kama baba, ingia ndani kwako kama rafiki wa familia yako, na hapo mtakuwa na ndoa yenye furaha.